What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Leo tuko maeneo ya Kariobangi hapa na nitakuwa nazungumza na msanii fulani kutoka maeneo ya Western, tukaweza kujua journey yake ya muziki imekuwa namna gani. First of all, introduce yourself. Unaitwa nani?
Mi naitwa Ranklin Sadah. Mi ni msanii ya hivyo.
Unaimba nyimbo gani?
Mi naimba African pop.
One of the artists ambayo wewe unajua hapa Kenya kwamba wanafanya the kind of music ambayo unasema ni gani, ni kina nani?
Kuna wasanii kibao, kuna kina Bien, Otile, Arrow Bwoy, hivyo tu. Hao ni wasanii wengine wengi wanafanya hivyo.
So maybe kitu gani ambacho kilifanya ukaamua kuchoose this part ya usanii?
Mi nahisi ni talanta tu, talanta tu hii Mungu ndo alinipea, alafu mi ndo nikaamua nifanye mziki wa African pop.
Kama haungekuwa msanii, what else ambacho wewe ungekuwa unafanya?
Mimi labda ningesema mwanabiashara na bado mwanamziki pia ni mwanabiashara wanafanya. Sasa sidhani kama ningekuwa nafanya kitu kingine ila ni biashara tu.
Umeanza usanii lini?
Mi kwanza usanii naweza sema usanii nianza back days nikiwa high school, nilikuwa nafanya naandika, lakini sasa kuingia studio niliingia last year. Hiyo ndo niliingia last year studio hapo hivyo.
So umefanya your first song?
Ya, nimefanya project yangu ya kwanza kabisa inaitwa Siwezi.
Imetoka lini?
Imetoka tu mwezi hapo Novemba huu mwaka. Huu mwaka.
So Siwezi inazungumzia nini? What's the reason behind that song?
Siwezi ni wimbo wa mapenzi ambao kweli ni wimbo wa wapendanao, naweza sema ni wimbo wa wapendanao. Ni venye tu unaweza kuwa na dem alafu unampenda hivyo tu, ni wimbo wa mapenzi tu.
So umesema siwezi. Uwezi nini? Nini uwezi?
Yaani siwezi kubali mwingine awe na yeye. Yaani wakati uko na mpenzi usiruhusu mtu mwingine awe na yeye. Hivyo.
So msanii, are you dating?
Mimi kuhusu swala kudate nishaijaribu lakini saa hii hapana.
Sasa saa hii uwezi, meaning ule mwingine umesema already your song talks about, your song is siwezi, si ndio? Kwamba uwezi acha kuwe na mtu mwingine na umejaribu mapenzi ukasema kwamba ikakushinda, si ndio? Sasa wewe mwenyewe ulifanya what is contrary to your song, cause wewe mwenyewe uliacha ule mwingine akaenda na sasa una survive bila yeye.
Unajua watoto wasichana wanakuanga na mambo mengi sana. Mi nilijaribu kadri ya uwezo wangu, lakini unajua mtu kama ameamua, ameamua. Aliona maybe mi siko sawa na sikuforce, sikuendelea kukaa na yeye, ikabidi kila mtu aende njia yake.
So the reason to why mliachana ilikuwa ni?
Yaani mi naweza sema kiukweli mi nilikuwa na nafasi nyingi sana nilikuwa napatia mziki wangu. Ni nafasi hiyo yote. Sasa yeye kipindi kingine alikuwa anaona ni labda mi yani
Humpatii time, ila attention.
simpi muda kabisa, lakini nilisema unajua career yangu mi naipenda, siwezi eti kiona kitu kinakuja nikikipea nafasi sana venye nasema ati ni nimpe nafasi sana sintafifia huko kwa career yangu. Sasa inabidi niachilie kitu kimoja nifate kingine hapo.
So currently you are not dating, umefocus na muziki kwanza.
Sahii mi si date kabisa. Labda kesho ikifika majaliwa Mungu ndo anajua. Juu unajua pia sisi tumeumbwa kupenda. Mtu akitokea mzuri nampenda tu.
When should you expect maybe your next song?
Kwa sahii siwezi jua, lakini nisha rekodi nyimbo kibao sana ziko, lakini kwa sahii hata hatujachagua ni gani inatoka. So nyimbo ziko tu, lakini acha tu focus na Siwezi kwanza. Tusikize Siwezi, tuone inafanyaje. Project ingine tutakuja kuachilia.
Who is your producer?
Mimi nishafanya na Vicky Pondis. Ni producer ambaye nishatamani kufanya naye wakati hata kipindi niko shule, nasema lazima nimtafute. Na naweza sema ndoto yangu ya kwanza imetimia.
Mi nishaitamani, nishawasikiza wakati anaproducia akina Otile. Mi mwenyewe niko high school, yaani napenda tu production yake. Iko sawa na Mungu amenijalia nimefanya naye my first project.
Msanii mgani hapa Kenya ambaye labda wewe unatamani kufanya naye collab?
Kuna wasanii wengi tu, kuna wasanii wengi mi ningependa kufanya nao. Unajua kesho ina mambo mengi. Kesho nikitoka, unajua sasa hii ukianza kuwatafuta juu hujatoka utawatafuta sana. Wewe pia fanya vizuri, wajue huko na kazi inakuwa nyepesi kufanya.
Let's say who is your role model kwa muziki?
Jose mi namfuatilianga sana.
Jose.
Mayanza family hapa. Joseph mi namfuatilianga sana.
So ni yeye ndo anakuinspire kabisa.
Kabisa. Mi yani napenda venye yako, napenda venye hiyo struggle yake hivyo tu mpaka penye yako hivi. Jose labda watu hamjui ni chameleon, mi nampenda sana.
Jose Chameleone. Lastly, to your fans unaweza waambia nini?
Mimi naweza ambia mashabiki zangu waende pale YouTube, TikTok, Instagram, yani kwa mtandao wa kijamii kila platform, yani mi najulikana kama Ranklin Sadah. Nimetoa hapo wimbo wangu, wimbo ambao unaitwa Siwezi, ndo wimbo wangu wa kwanza kabisa. Naupenda na natumai kila mtu akipata nafasi ya kusikiza ataupenda pia.
Thank you so much for your time. Yeah, so jinsi ambavyo umemsikiza ni msanii ambaye ameanza tu journey yake ya muziki, ametoa his first song inajulikana kama Siwezi. So fikeni pale YouTube msupport, subscribe, share, comment. This is Masiga TV. Till next time. Peace out.